Wakazi wa kaunti ya Kisii wameendelea kutoa maoni tofauti kuhusu mjadala wa kitaifa kuhusu nyumba za bei nafuu ambao unazidi kupamba moto. Hali hii inatokea hata baada ya mahakama ya rufaa kutoa uamuzi kuhusu kesi zilizowasilishwa kuhusu swala la nyumba za bei nafuu. Isaac Newton, mwanaharakati wa haki za kibinadamu, alitoa wito kwa serikali kuheshimu maoni ya watu kabla ya kubomoa nyumba zilizowekwa na serikali iliyopita. Newton alitaja ubomoaji unaoendelea kuwa upotevu wa rasilimali na umma kwa wananchi.
Mimi naomba rais wetu mtukufu Dr. William Samoei Ruto uweze kusikiza mahakama na uamuzi wao, hata kama wewe ni kiongozi wetu wa Kenya.
Tumeona hii mambo ya house levy kule, tunaangalia vile nyumba zinapomolewa, na zile nyumba ambazo zinapomolewa ni serikali, zilikuwa za serikali ambayo iliyopita, na saa hii tunaambiwa ya kwamba kuna hizo nyumba zinapomolewa ili tena hizi nyumba zingine za house levy pia zikuje kujengwa. Hiyo haitakuwa jambo mzuri. Pia we are supporting Dr. Isaac, Dr. Kiniti all the way from America. Yeye amesema ya kwamba hayo mambo kama koti imekataa, iwe koti imekataa na iwe like that so that they cannot continue about it. Mambo ya kukatwa mishahara itupiliwe mbali kwa sababu that one is unconstitutional. Hii hatutakubali kama sisi wananchi wa Kenya. Arudi kwa wananchi ndio wampatie hilo suluhisho vizuri, asilazimishe.
Lakini jambo la kuhuzunisha ni kwamba serikali ya Ruto imeanza kubomoa manyumba ambayo watu waliuziwa na serikali. Ni jambo la kutatanisha sana na la aibu, aibu kubwa.